Umama ndiye kubuza man. Lo Ungulego na Ubunju wabonile ngapa man.
Mm.
Mama umeona Ngulego na Bunju hapa? Akanambia hey, Ubunju Ngulego akusasa waambe ngapa man. Ananiambia muda sio mrefu hapa wameondoka hapa.
Mm.
Ngulego na nani na Bunju. Ananiambia muda sio mrefu wameondoka hapa.
Mm.
Unakumbuka siku ya mwisho tunaachana wale?
Mm.
Ni ile siku Ngulego alokwenda kule akasikilize Bunju alifanya nini kule.
Alifanya nini eh?
Sasa mimi siku zote zile wiki nzima ile mimi sikuwepo nao kwenye mawasiliano wale watu.
Mm.
Mimi niko na yangu kule kwa tajiri yangu mimi nafanya kazi.
Mm.
Sasa nilipokuja pale ndo namuuliza mama, bwana huyu Ngulego na Bunju umewaona? Akanambia hapa walikuwepo. Sio muda mrefu walikuwepo hapa.
Alikuwa.
Sasa nikawa najiuliza hawa wameenda wapi hawa?
Mm.
Huyu Ngulego na Bunju.
Mm.
Natoka nje kuna sister mmoja
Mm.
aitwa Sheli. Sheli yule jamaa kwa Uingereza yule
Mm. Mm. Yule nani nani si yule Uingereza sasa.
Jimmy, naye alikuwa mpenzi wake huyo mwanamke anaitwa Sheli.
Jimmy ya. Mm. Mm.
Mimi natoka nje nakutana na yule Sheli, namuuliza Sheli, aumbonile hapa Ngulego na Ubunju? Anambia hey, sasa hivi waambile NY 14 ngama 2 man. Ubunju na Ngulego yaambile NY 14, ni wabuza waambile NY 14 wa babandu.
Mm.
Wanaenda NY 14 hao, kuna nini?
Mm.
Nikaona hao watakuwa wana hela hawa, wanaenda NY 14 kwa jamani uza nini? Unga.
Mm.
Basi mimi nikatoka pale kwa mama yule nikawa nakimbilia kule NY 14. Mpaka kwa pusha kule nenda namkuta yule ugagu. Ugagu namuuliza bwana Bunju hapa na Ngulego wako wapi? Yeye nimemkuta nje kwenye michongoma, mlango wa nje kakaa kwenye michongoma, ndani kuna mabanda kama mawili mabanda.
Mm.
Namuuliza umbonile hapa Ubunju na Ngulego, anambia wakona pagari. Yaani wako ndani.
Hapo ndani.
Nikaingia ndani kule. Anambia oh majita, ambia njita man. Ubani ya kukelele tina tuko tushalenga hapa man. Ndio ananiuliza nani alokuambia kama sisi tuko hapa?
Hapa. Mm.
Nikamwambia ako mtu man ankelele man.
Mm.
Nibonana nani? Nibonana nanyi ni hapa man. Yaani nimekutana na nyinyi hapa. Mama nikadiole man. Hey, uamba kwa pusha kutengisa ile itai man. Manake unga wanaita itai, tai nyeupe.
Kikosa au maneno ya Kiswahili yani ya kimtaani yani.
Maneno tu Thailand wanaita tai kimtani wanaita itai white.
Mm.
Ubuye ngapa kuitengisa itai white. Na nimekuja hapa kununua tai white. Nikamwambia nimekuja kununua tai white vipi?
Mm.
Kwanza nimewafuata nyinyi ndugu zangu, mimi sina kitu.
Mm.
Mpaka mnaniona nimekuja hapa nimewatafuta, mimi sina kitu leo.
Mm. Sina kitu. Mm.
Ina umani kadjole. Sasa yule ukolani yule.
Mm.
Nani Ngulego anaongea wewe na umani kadjole man.
Mm.
Imali nyizi unayo imali man. Ndoni man uya buya ngapa man ukelela unayo imali man.
Mm.
Eto ananiambia kwa nini nenda pale, naambia sina hela.
Mm.
Mimi ninayo hela nyingi kwa sababu mimi nafanya kazi ya.
Kazi. Mm.
Nikamwambia Ngulego man, ndoni wancho hela masimba mimi. Andifuni lo mtu wancho hela masimba ikakaya mtu man. Yani mimi simtaki, simpendi mtu bwana anayeniambia mambo ya kipumbavu, yani mtu wa mavimavi. Hey, ukola uraskadiole mina ikaka ya mtu man. Naambia yani ikaka we na man. Indoni zo siku ziambile mina ndia kutengisia itai na kutengisia ikoku na kutengisia mapilisi, ndoni wewe unateta mina imali ninayo na kukelela ngokwa ndinayo imali. Naambia kwa nini wewe unasema mimi ninayo hela na hizo siku za nyuma nimeshakununulia maunga, nimeshakununulia vidonge.
Mm.
Sasa kwa nini wewe unasema mimi lazima niwe na hela? Manika muraskadiole bani indoni mani wewe nkelela mimi na ikaka mani.
Naambia wewe na ikaka ya mtu man. Andikuboni wewe na ikaka. Naambia wewe nakuona wewe mtu mavi. Ananiambia wewe ukadiole wewe wasema mimi ni mtu wa mavi mimi.
Mm.
Naambia wewe mtu mavi wewe.
Mm.
Ai man kadjole man. Sorry brother. Naambia ai sorry kanjani man. Zozi ndo zi right man. Haya nikeleleni man. Mimi nandiyafuna hii.
Mm.
Iunga man na mimi ni chai man. Naambia mimi nataka unga nivute leo. Sina kitu. Nimetoka huko kazini kwangu sina kitu. Ndio maana nimewaulizia mpaka hapa nimewapata.
Sina kitu. Mm.
Sasa Bunju ni kichaa wangu kinoma na yule pia ni kichaa.
Wako
Bunju pale pale ananiambia, bwana Mani Kadjole mimi na 500 hii hapa ndugu yangu. Pale pale Bunju akatoa 500. Na yule mshikaji naye pale pale akatoa 500 yule Ngulego.
500. Mm.
Hey, Umani Kadjole mimi nayo 5 grand man. Take ilo 5 grand 500 hiyo anaita 5 grand. Kanigea 500 na yule 500 nikaa tayari na buku.
Mabuku.
Mimi nakuja na 500 pale. Yaani sasa nimeshakuwa na buku na 500.
Mm.
Nikamwita Pusha yule. Gagu. Oya Gagu we. Njoo bwana uniuzie ngada hapa. Akaja yule Gagu. Oya vipi bwana Gagu? Anambia ndugu yangu mimi nimetoka huko sina lakini hapa nimekutana na ndugu zangu naona nina mavumba. Sijui hao ndugu zangu wana mavumba au vipi? Gagu anambia yule hao wana mavumba. Leo inafika siku ya 4, wote wawili hao kila siku wakija hapa wananunua unga wa shilingi 2000, shilingi 3000.
Nandi.
Pia wana mavumba. Mimi sijui mavumba yao wamepata wapi, lakini wana mavumba we Bunju na we Ngulego. Alafu hao wana siku ya 4 hawaachani.
Mm.
Yaani hizi siku zote 4 mimi kila nikiwaangalia wanakuja pamoja hapa wanaondoka pamoja.
Pamoja. Mm.
Nikasema da, yule demu yule kisheli yule kanambia maneno mazuri sana yule.
Mm.
Da! Nikanua mimi unga nikampa yule buku akanigea kete 12. Yule Gagu yule.
Mm.
Nikafunga nikatia mfukoni. Ambia sasa, namwambia yule Ngulego, utini wewe uraskadiole. Ambia nomboro za chai sana mda kwetu. Wena 26 ndami ni 26 man. Chai sana inomboro man. Unikelele man. The 4 days hapa man. Babantu bawabomnile ni namna imali nyingi hapa man. Naambia ni siku 4 zilizopita hizi watu wanaona nyie mna hela mna hela tu mnatumia hapa.
Nala nyingi. Mm.
Yule Ngulego anambia utini wewe na ura saubani ya kukelele lozindo man. Naambia babantu street man bawabonile nini. Na imali tu nyingi man. Mia tata zindo mza chaya man mia tengisa zo zindo. Naambia wewe na uraskadiole wewe na man ukuleva man. Ubani ya kukelele zo zindo. Ngambia indoni andifuni kukukelela ubani anikelele. Ngambia mimi siwezi kukwambia wewe nani alonambia, lakini nyie mnayo hela.
Ananiambia. Na mtani ndo anasema.
Na yani nyie kila siku hapo siku ya 4 nyie mnatumia tu leo. Mboni ile majita mimi na andifuni umsebenze msebenzayo. Mimi ndiyafuna mnichaise na. Naambia mimi sitaki kazi mlofanya. Mimi nataka mnichaise na mimi nipate imali. Hey.
Chaisa ni kutoa, au sio?
Kutoa yani ikiwa wanaume yani inabidi muwe mnageiana kama nyinyi wanaume watafuta.
Mm. Taja.
Mimi Manisefu nikupe na wewe unipe.
Chai.
Yani hiyo ndo namba inakusema hivyo 26 hiyo.
Mm. Mm.
Ikiwa mimi wewe 26 na mimi 26 inabidi yani kama una buku mbili inabidi uigawe ile.
Mm.
Buku nibaki nayo, buku nikupe wewe Manisefu. Yani siwezi nikakuacha 26 mwenzangu unaondoka una kitu.
Una kitu.
Yani hiyo haitaki namba hivyo haikubali. Wewe na mani kadjole mani wewe sokolisa wewe. Sasa yule Ngulego ananiambia mimi mani kadjole nasumbua nasokolisa yani nasumbua.
Nasumbua.
Nikamwambia Ngulego wewe uyateta kanjani mimi ndiye kusokolisa wewe. Ubrahman yo man. Nyakuchoela mda kwetu bwana. Yani anantani Anantania, anakutania, anambia na anambia moja bro, mimi ndia kusokolisa mda kwetu.
Namtania yani. Huko anakwambia ukweli yani.
Wewe na uyansokolisa hapa. Zindo ziambe. Uyansokolisa kakulu wewe. Anambia wewe mbona umeshansumbua sana, siku nyingi zimeenda unasumbua. Unafuna mina nikuchaise wewe na unayo imali, ukolani wewe na ungulego utini man. Anambia haya ubra man kadjole man. Moja mda kwetu man. Haya chaisane ngapa man. Nikaa kwenye kochi pale ndani kwa yule mshikaji yule gagu anayeuza unga, anambia tuchaisane hapa sasa. Yule ngulego kakaa kafikiria, Bunju mwenyewe kakaa kafikiria. Hapo washatoa 500 500 amenigea. Lakini mimi nikiangalia mimi ndo nimewapa sana, nakuja kila siku nawapa. Yule ngulego anamwambia Bunju, wewe Bunju man, tumchaise man kadjole man. Ayazi usebenze tina tusebenzisa au yazi lo mtu. Lakini imali sikuona ngapa man tumchaise man. Anambia samani kadjole ajui kazi sisi tuloifanya. Lakini keshaambiwa kwamba sisi tuna hela itakuwaje? Mchaise man Bunju. Bunju mwanangu akusita pale pale katoa buku. Kabidi na ule ngulego naye atoe buku. Nikachukua buku mbili. Yaani na maana kama yeye katoa yule katoa buku jero na huyu buku je. Nikachikichia. Nikamwambia so majita man moni kelele man. Indaba zenu man msebenza ngapi nina man. Niambieni habari zenu nyewe mmefanya wapi kazi? Ananishtua sasa, anambia ukadiole man uzabona leo ispam. Leo Bunju aitate fola majita. Anambia ukumbuka ile bunduki Bunju aloichukua kwa wale machizi wale nikamwambia ndio ikumbula lo imoto.
Najita.
Anambia lo imoto tina man atuibulisi for majita man. Zaitata man. Ndamtata ubunju tuambe Captain Cliff usibenza man. Yani kamchukua Bunju umekwenda Captain Cliff. Yani mwisho wa Mitchells Plain, train inapoishia mwisho kunaitwa Captain Cliff. Huko manyumba ya wazungu tu yalokuwepo.
Huko.
Sasa kamchukua yule Bunju ameenda kusebe.
Sabini.
Kaamba ndio msebenza kanjani. Ndio house break mda kwetu man, house break. Yani uvunjaji wa nyumba. House break ni uvunjaji wa nyumba. Mtoto Bunju tuamba pana majita wangu ba tu man. Tuwa before majita man tuyamba house break. Two house we breaking there. Kabi two house break man. Loi house hainayo kamera mda kwetu. Bia iko kamera nix mda kwetu. Nix haiko kamera man. Yaza kamera man. Ambia tuijua sisi kamera katika hizo nyumba mbili ilikuwa hakuna kamera. Anambia Bunju, oya. Bunju kwa mwangalifu. Kwa mwangalifu ndugu yangu. Hawa sisi na hawa si ndugu hivi hivi, lakini hawa naenda dakika moja tu wanakubadilika. So nakuchukua wewe unalenga tu ndugu yangu. Alafu kesho mimi wewe unataka tuongozane mimi na wewe tutakuja kupelekana majela. Nakuomba sana uwe mwangalifu. Bunju ananishika mkono ananitoa nje. Nikajole hivi nje tukaongea, nikita naye mpaka nje. Nikajole vipi kwenda katika nyumba kweli tumeenda kuvunja nyumba. Lakini hawa mafala hawana kitu wanachoelewa. Mimi nimezama kivyangu ndani, nimeenda kufokoa kikopo cha dhahabu, nimekutana na kikopo kama hivi kidogo. Nikamwambia sasa umejuaje cha dhahabu? Ananiambia mimi nilitoa zile dhahabu kucheki ile kikopo na kuta cha thamani, nikajipigilia mwenyewe sehemu za siri sio. Juzi hapa ndo nimeenda kwa sonara mmoja ndo ananiambia za hii ni 18 currency.
Sawa.
Yani current 18.
18.
Sasa nikamuuliza mbona na huyu mwenzio pia ana hela? Ananiambia huyu mimi sijui, huyu walitoa DVD pale ndani, walitoa vitu vitu kiba.
Mle ndani watu wakatia ndani ya gari.
Kibao.
Lakini mimi hawasikuambia kama mimi nilichukua kikopo cha dhahabu.
Kwa sababu